Kama tulivyokubaliana mapema, tunaomba ukimya tuanze kazi. Dr. Mayrose, mbele yako ni wajumbe wa Baraza Kuu la Chama ambalo unategemewa uliombe ridhaa likupitishe uwe mgombea urais wa chama chetu. Liko tayari kukusikiliza. Tunakupa dakika 10 zisizozidi 10. Ukiamua kutumia 2, 3, 4, lakini isizidi 10. Na utaulizwa maswali matatu kama yatakuwepo, na kila swali utategemewa ujibu kwa muda usiozidi dakika 3. Lugha yetu hapa ni Kiswahili. Karibu uanze kuzungumza na Baraza Kuu. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu Meza Kuu na wajumbe wote wa mkutano, wajumbe wote wa Baraza Kuu la Taifa. Nianze kwa salamu za chama zote tunazozifahamu bila kuisahau no hate, no fear, no fear, no hate. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mlivyosikia pamoja na wajumbe wote, naitwa Dr. Mayrose Kavura Majinge na niko mbele yenu kwa moyo thabiti kabisa, kwa dhamira safi sana ya taifa langu la Tanzania, kuomba kwa heshima kubwa, heshima ya taifa langu la Tanzania, heshima ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, heshima ya familia yangu, mume wangu Joseph Majinge na watoto wangu, na kwa heshima ya wazazi wangu, na mwisho na zaidi sana kwa heshima ya Mungu Baba yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote wa Baraza Kuu, leo nitasema mambo ya msingi tu kwa sababu muda ni mchache kama mkuu wa nchi mtarajiwa. Neno nitakalosema, maneno nitakayosema, ninasema maneno ambayo ndio dhamira itakayobeba ilani yetu ya chama ya uchaguzi wa mwaka huu 2020. Dhamira thabiti kabisa itakayobeba sera mbadala za chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Ndugu zangu, wote tunajua wenzetu wengi, tukiwemo pamoja na kila mmoja wetu, ambavyo tumeumizwa, ambavyo tumemwaga damu, ambavyo tumekamatwa na kufungwa, ambavyo ndugu zangu wengine wamekufa, wameacha wajane, wameacha watoto yatima, wameacha ndugu bila msaada, wengine wamepatwa hofu hata ya kujiunga na sisi, wametuacha. Ndugu zangu, kwa nini yametokea haya? Nimemshukuru Mungu sana kwa namna ya ajabu kwa hotuba ya mwenyekiti wetu ambaye nasema mimi ndio mbeba maono wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo na taifa la Tanzania. Ndugu zangu, narudia kusema sasa basi. Kwa nini nasema sasa basi? Dhamira yangu nayotaka kuwashirikisheni ndugu zangu ni dhamira ya kupambana na adui anaye sababisha hayo yote yanayotupata wanachadema. Adui huyo anaitwa rushwa. Ndugu zangu, mnafahamu wote tumeumizwa kwa sababu ya kudai haki. Ndugu zangu, mnatambua tumeumizwa, kudhalilishwa, kuachwa na ndugu zetu na rafiki zetu kwa sababu ya kudai na kusimamia kweli.
Kwa sababu ya kuishi tunavyoamini. Ndugu zangu, dhamira yangu ni kusimamia mapambano ya dhati dhidi ya adui anaotuondolea haki yetu. Adui huyo sio mwingine, ni rushwa na ufisadi. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu wanachadema ametujalia na kutuwezesha kupata daktari wa kwanza katika taifa wa maendeleo ya wanadamu. Nilitafuta udaktari huo kwa dhamira hiyo ya kutafuta nini kinaturudisha nyuma, nini kinayumbisha taifa. Ndugu zangu, ni rushwa na ufisadi. Tunafahamu haki huinua taifa. Nimesema tunafahamu jinsi haki ilivyotufanya tuwe hivi tulivyo. Tunanyanyasika, tunauawa, tunatengwa, tunachukiwa. Nimechoka, narudia kusema sasa basi. Ndugu zangu, naomba leo niongee. Unapokuwa mwanasiasa, lengo lako siku moja ni kuwa kiongozi. Kiongozi labda wa ngazi ya kijiji au serikali ya mtaa au diwani au bunge na hata urais kama mimi. Lakini mtanikubalia, nataka kuambia kitaalamu ndugu zangu kwamba taifa letu linayumba kwa sababu na viongozi wetu tunawapa dhamana waliotutangulia wanakuwa na mzigo unaowaelemea kwa sababu ya rushwa. Rushwa wakati wa uchaguzi, ndugu zangu, rushwa wakati wa uchaguzi inasababisha viongozi wetu kubeba mzigo mzito, kwa sababu wanaopiga kura wanatamani wapewe kitu kidogo. Ndio utamaduni ambao chama kilichoko madarakani kimeuleta katika taifa letu la Tanzania. Nasema sasa basi. Ndugu zangu, wanachadema wenzangu, makamanda wenzangu, naomba tutulie kwa heshima ya mwenyekiti na kwa maelekezo aliyotoa.
Naomba kidogo, samahani kidogo. Jamani, naomba waheshimiwa wajumbe tumsikilize mgombea. Tafadhalini sana, utulivu ni muhimu kwenye kikao hiki. Endelea mama.
Ndugu zangu, asante. Ndugu wanachadema wenzangu, narudia sasa tuseme basi. Haiwezekani kiongozi akaomba uongozi kwa kutoa rushwa, alafu kesho kiongozi huyo akawa na ujasiri wa kukemea rushwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu leo mimi nitumie rushwa kupewa uongozi, kesho ninakuwaje rais nitakayeweza kuambia watu msitoe rushwa? Eti leo niwaambie watu jamani, nendeni mfanye uchaguzi mchaguliwe bila rushwa. Tumeisikia hata sasa hivi kwenye chama kilichoko madarakani, eti wao tumewashuhudia wakihonga watu waunge mkono. Leo wanapata wapi ujasiri wa kusema wanapambana na rushwa? Wanapata wapi ujasiri wa kusema wanawakata wajumbe wao waliotoa rushwa wasipokee rushwa? Na mimi nawasubiri na nimewafuatilia kwa ukaribu. Nataka na wenzangu wa Tanzania wote na wanachama hata Chama cha Mapinduzi waliokata wale wafuatilie, kwa sababu wote waliogombea wametumia rushwa. Sasa tunasubiri watawakata wote, kwa sababu wao wenyewe walihonga watu wawaunge mkono. Tunajua, na mimi nawaambia kitaalamu, ni wahuni tu. Hawezi kupambana na rushwa wakati na wewe umeingia pale kwa kupewa rushwa. Huwezi kukemea rushwa wakati wewe mwenyewe umehonga watu wa kuunge mkono, waunge juhudi mkono. Wanapata wapi ujasiri?
Una dakika 2.
Ndugu zangu, nasema sasa tuseme basi. Nitumie dakika 2 kuomba ridhaa yenu. Hii dhamira nilionayo ambayo ndio wanasema hivi, tuheshimu wanataaluma. Mimi taaluma yangu ni maendeleo ya binadamu, taaluma nyeti kabisa. Wanachadema tumepata neema, tuitumie. Nitumeni kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba mnipe ridhaa, twende kwa pamoja, tusimamie haki inayotuua, tusimamie haki inayotukosesha Kuungwa mkono na wengine, haki ambayo ndio itatuletea mabadiliko ya kweli, itatuletea maendeleo ya kweli, itatuletea uhuru wa kweli. Nawashukuruni sana, naomba tena kura zenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Asanteni sana, karibuni kwa maswali.
Maswali matatu, Katibu Mkuu.
Shukrani. Tuomba tuanze na hapa hapa.
Naitwa Kelvin CK Shemboko, ni katibu wa CHADEMA wilaya ya Lushoto. Mheshimiwa Mayrose, game ya politics ni game ya politics na game ya uchaguzi ni game za kimkakati. Mikakati bora hushindanishwa na mkakati wenye nguvu hushinda. Muda mwingine hata wizi au rafu za kisiasa pia huwa sehemu ya ushindi. Mheshimiwa Mayrose, msimamo wako ukoje dhidi ya dhana ya tumeibiwa? Asante.
Naomba samahani mwenyekiti arudie kidogo mwisho pale, sijampata.
Msimamo wako ukoje dhidi ya dhana ya tumeibiwa, dhana inayozidi kuota mizizi kila baada ya uchaguzi, kila baada ya miaka 5? Dhana yako ikoje? Msimamo wako ukoje?
Mwenyekiti naweza kujibu, naomba nijibu.
Umeelewa swali?
Nimeelewa.
Dhana ya kuibiwa kwamba tunapomaliza.
Yeah.
Okay, jibu tafadhali.
Asante, asante. Nakushukuru Kevin, nakushukuru mwenyekiti kwa ridhaa. Ndugu zangu, wanachadema wenzangu, dhana ya kuibiwa kura ni dhana iliyojengeka katika dhamira ya Watanzania. Lakini nataka kuambia kwamba wanaoiba kura ni Watanzania wenzetu ambao wameamini kwamba aliowaaminisha kuwa anaweza ni fulani, kwa sababu uongozi ni kuhusu imani. Ndugu zangu, mimi nimefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba tumewaaminisha wale watakao kwenda kuhesabu kura kwamba tunatosha, kwa sababu na wenyewe wanaamini katika maisha mazuri, na sisi sera zetu mbadala pamoja na dhamira yangu mimi binafsi ambayo ndio nataka kuwaombeni tuitumie kama kura turufu ya kushindi, ili tuweze kutangaziwa matokeo, ili dhana kuibiwa kura iondoke. Lakini nawaongezea kwamba tunahitaji tume huru. Nataka kuambia Watanzania wenzangu na wanachadema, makamanda wenzangu, kwamba tume huru iko kwenye dhamira za Watanzania. Hata leo hii tungepewa tume huru kwenye makaratasi, kama dhamira za wale wanaotangaza hazijatuamini sisi, hatutakaa tuingie madarakani. Lakini nimefanya homework yangu vizuri kuhakikisha tunatangazwa, kwa sababu tunatosha, kwa sababu tuna mambo ya msingi ya kuleta haki, mambo ya msingi ya kujenga utu, na mambo ya msingi ambayo kila mwanadamu anahitaji, sio jingine bali ni heshima na utu wa mtu, na mwisho zaidi demokrasia na maendeleo, ambao ndio msingi wa wanachadema na ndio msingi wa mimi ambaye ninawaomba ridhaa, ambaye ndio nabeba dhamira ya ukombozi wa taifa kama ilivyotanguliwa kusema, unaopatikana mwaka huu 2020.
Asante. Swali la pili, Katibu Mkuu.
Pale dada wa nyuma.
Asante mwenyekiti kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Monica Nsaro, ni mwenyekiti, ni katibu wa CHADEMA wilaya Nzega.
Naomba nikuulize swali lifuatalo, Mheshimiwa Mayrose, mgombea wa urais kupitia chama chetu. Swali langu linasema hivi: tunafahamu mazingira ya kisiasa yaliyoko katika nchi yetu. Tunafahamu upinzani mkubwa tulionao sisi wa kuhakikisha kwamba tunatangazwa hata kama tumeshinda. Mayrose, nimesikiliza vizuri maelezo yako. Nimefuatilia kila unachokisema. Uchaguzi tunaoendea sio uchaguzi lele mama, ni vita. Je, umejipangaje kutuaminisha sisi wajumbe wa Baraza Kuu tukupe nafasi hiyo ili utuvushe? Asante.
Nashukuru sana dada pamoja na meza kuu kwa kuniruhusu, na mimi nimeruhusiwa niendelee kwa sababu ya muda. Niseme ndugu zangu, nauliza nimejipangaje? Ndugu zangu, imani uzaa imani, na maandalizi ya msingi ya mwanasiasa yoyote, kiongozi, ni dhana alizonazo juu ya wale ambao wanataka kuwaongoza. Dhana kubwa ambayo nimekuja nayo kwenu, dhana kubwa ambayo tutaondoka nao katika uchaguzi huu ni kusimamia haki, ambayo ndio dhana ya msingi katika kuinua taifa. Hiyo ninaamini na ndio ukweli usiopingika kwamba inabeba dhana ya imani kwa kila Mtanzania ambaye anataka kuishi katika Tanzania, kwamba haki yake inajaliwa, kwa sababu katika haki kuna heshima, kuna utu. Katika haki kuna ufanisi, kwa sababu mtu ukidhulumiwa utakuwa na chuki. Katika haki kuna umoja. Nimeongea naomba niwape na muda mchache, lakini nitajitahidi. Katika maandalizi yangu na mikakati yangu ya kuhakikisha tunatangazwa, ambayo ndio changamoto kubwa, nilihakikisha nimekwenda kufuatilia kwa watu ambao wanashirikiana na mamlaka katika kuhakikisha tunapata rais wa nchi. Naomba niseme tu kwamba watu wanaitwa wanadola, kwa sababu hatuwezi kwenda kuenda Ikulu kama wanadola watungi mkono. Nilipita kule kuwashawishi. Mwanadola mmoja alisema, ndugu zangu, hatuwezi kukubali mtu mwenye ukakasi kama aliyepo sasa hivi akaingia kwetu. Kwa hiyo niliwashawishi, mikakati niliyoifanya ilikuwa kuhakikisha kwamba wanadola wanatuunga mkono. Hatuwezi kupata dola kama wanadola hawatuungi mkono. Ndio maana mkifuatilia siasa zangu na hakikisha naongea kama mkuu wa dola mtarajiwa kupitia kwenu, kwa sababu najua hatuwezi kwenda kule peke yetu bila kuwa na ridhaa na kuungwa mkono na wanadola. Kwa hiyo ndio maana nasema mikakati mikubwa niliyoipanga ni kuhakikisha tunatangazwa, ni kuhakikisha tunakubalika kwa wanadola, tunakubalika na nawathibitishia tutashinda. Asante.
Naomba utulivu tafadhali. Tunaomba utulivu, kuna swali moja la mwisho kwa mgombea. Tunaomba basi utulivu ili tumalize swali la mwisho tafadhali.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mgombea kwa majina naitwa Gideon Jim Nkondia kutoka wilaya ya Ileje kama mwenyekiti. Niko mpakani kabisa na Malawi. Mama, unagombea nafasi ya urais. Naomba unitajie vipaumbele viwili ambavyo vitashawishi akina mama na wanachadema na akina baba na Watanzania kukupa ili tukivushe chama chetu kiende kwenye utawala ambao tunauhitaji sasa hivi.
Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba niendelee. Asante. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba sasa ni takriban miaka 60 tangu uhuru wa Tanzania tumekuwa tukiwaamini wakina baba. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hii bado eti nchi yetu inaitwa changa.
Ni takriban zaidi ya miaka 60 sasa Watanzania tumekuwa tukiwaamini na kuwaunga mkono wakina baba, lakini ni ukweli ni kwamba mpaka leo hii bado hatuna uhakika na matibabu yetu, hatuna uhakika na elimu bora, hatuna uhakika na miundombinu, hatuna uhakika na uhuru wetu, hatuna. Jamani ndugu zangu, sasa basi. Kwa hiyo ni zamu yetu kina mama. Kwa hiyo kwa upande wa kina mama, mkisema tuseme kina mama jeshi kubwa sisi, kwanza tumesoma vizuri.
Order, order please.
Muda wangu mwenyekiti.
Muda wako haujaisha, endelea mama.
Amina, amina. Kwa hiyo kwanza kina mama mnatujua, ukiongelea demokrasia kama kilivyo chama chetu, demokrasia kwa Afrika inapatikana kwa mama. Ndio maana hata nyumbani tunajua kina baba walivyo wababe. Maana simenichokoza mambo, mimi sikutaka kuongelea ajenda hapa, lakini mnatujua kina mama tuko vizuri kiasi gani tukidhamiria, na mimi nimedhamiria kwa dhati kweli kweli, kwa sababu tumesema sasa basi, sasa basi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kina mama kwenye demokrasia hata nyumbani tunajua kina baba wana tabia kwa ubabe. Mtoto akiwa na shida namkimbilia mama, tuna tabia ya kusikiliza. Na masikilizano ndio yanaleta umoja. Masikilizano yanaleta nguvu. Masikilizano yanaleta mtu kuwa na ujasiri na imani na kuweza kufanyia kazi kwa pamoja jambo zuri ambalo alilonalo. Masikilizano yanaleta furaha katika maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kina mama tujisikie fahari na wanachadema wenzetu, tuende na huo wimbo kwamba sasa basi kina baba jamani tuliwaamini. Hebu nao sasa watuamini jamani, kwa sababu kwanza tunatosha, lakini pili maisha ni kuhusu demokrasia na uhuru. Ukiwa una uhuru wa kufanya kile Mwenyezi Mungu alichokuwezesha, kila mtu ana jambo lake hapa. Wanakuambia hata mwembe hauli maembe yake. Ndio maana hata mimi Mayrose, huu daktari ningekaa kwa mume wangu na watoto ungehusu nini? Ni kwa ajili ya Watanzania. Lakini Mungu katujalia wanachadema kupata neema ya kuwa na taaluma ya maendeleo ya binadamu. Hakuna aliye naye. Wanachadema tuitumie. Taifa la Tanzania tuitumie, ili tuishi na tuache kuishiishi. Ndio hilo na waahidi kwa upande kina mama. Kwa hiyo kina baba jamani, tumewaungeni sana mkono. Sasa tuseme basi kina baba, tunataka kuingia wenyewe, tupike vizuri, tumechoka kuuma mama tumbo.
Asante sana. Naomba utulivu wajumbe. Viongozi naomba utulivu. Mheshimiwa Mayrose, Dr. Mayrose, umemaliza muda wako. Tunakupa dakika moja ya mwisho, dakika moja ya kuend up kuomba kura zako. Karibu.
Asante sana ndugu zangu, nimesema mengi lakini ya msingi, haki huinua taifa na demokrasia kwa kweli kwa Afrika inatoka kwa mama. Ili tukisimamie chama chetu, ili tulivushe taifa letu. Naombeni kura zenu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu na kwa heshima taaluma Mungu aliyotupa ya maendeleo ya binadamu. Hakuna alionayo katika chama chochote. Sisi chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo tumejaliwa kupata taaluma hiyo, tuitumie, tuiheshimu. Naombeni kura zenu ili nikaibebe na kupeperusha bendera yetu, ili maono yale ya ilani yetu ya uchaguzi ambayo mnakwenda kuipitisha leo pamoja na sera mbadala ziweze kweli kuleta maana na kutuvusha, kwa sababu tumedhamiria. Kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, mwenyekiti na meza kuu, wajumbe wote wa baraza kuu, kwa heshima ya taifa letu na kwa heshima ya demokrasia, kwa heshima ya mama aliye ndio nyumba ya demokrasia, naombeni kura zenu.
Asante mama, na muda wako umekwisha. Tunaomba tena urejee nje ili tuweze kumuingiza mgombea wa mwisho. Waheshimiwa wajumbe, wakati mgombea anatoka, tukimsubiri mgombea wetu wa mwisho, nilikuwa nasisitiza, naomba utulivu tafadhali. Wajumbe, tunaomba utulivu. Peoples, no hate, no hate, no fear, enough, enough. Sasa, sasa, hapo.